Mke wangu, fanya haraka basi, mbona unajivuta sana?
Jamani mme wangu, nilisahau kupaka lipstick kidogo, si unajua tena. Twende, nipo tayari sasa, tunaweza tukaongozana tukaenda. He? Mnaelekea wapi? Eti mme wangu, unaelekea wapi?
Nataka ni mtoe mwenzako auti.
Nini? Na mimi?
Wewe tumetoka sana auti, na isitoshe ni zamu yake, kwa hiyo ameniomba nimtoe auti kidogo, kwani kuna ubaya?
Yaani hata ndo haina mwezi umeanza kunichoka mara hii. Hivi unanionaje wewe? Jamani, muone huyo. We binti, utaki nitolewe uti na mume wangu au? Hata ufanani kutoka hiyo auti. Muone kwanza, mtu mwenyewe ushazeeka, umechunda kama kitu gani? Mume wangu, hebu tuondoke, asije akaniharibia siku yangu bure, maana huyu ndo anachokitaka. Yaani siamini ninachokiona. Mpaka sasa nimepigwa butwa. Ina maana huyu baba anampenda mke wake. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kumtoa yule, mimi nikae. Mimi siwezi kabisa mambo ya ukewenza. Lakini ndo kwanza huyu baba anaonekana kwamba bado anampenda mke wake. Yaani hata siamini kama ameamua kumtoa out akaniacha mimi. Mimi nina kasoro gani jamani? Kujifananisha na ule bibi. Sijui nitafanyeje. Naona mambo yashaanza kunishinda haya.
Umependeza leo Damwaju. Naona unaongozana na bwana. Mambo yashaanza kuwa mazuri nini?
Kawaida mbona jamani. Mi kwangu mambo mazuri siku zote. Naongozana na mume wangu, ananitoa out kidogo. Kuna ubaya kwani shoga yangu?
We. Au ulienda kwa mganga shoga yangu. Naona mambo yashaanza kurudi kama zamani. Vipi? Wewe mwenzako kosa nataka kupasuka.
Shoga yangu, unapenda umbea? Mi saizi nipo kwenye mudi ya kutoka out na mume wangu. Na ametangulia tu hapa ananisubiri. Kwa hiyo bibi dada wewe, utatafuta kwa muda wako nikupe umbea, lakini kwa sasa hivi aka nipishe.
Mwaju Mwaju. Mgangako namtaka. Umeweza shoga yangu.
Mume wangu, nataka kuongea na wewe.
Unasemaje tena? Na unajua kabisa sio zamu yako hii. Na ningependa nikusikize kwenye zamu yako. Si zamu yako ni kesho kutwa tu. Saizi nawahi kidogo kwa mwenzako. Si unasikia ananiita humu ndani.
Kwa hiyo hata kama nauma siwezi nikakwambia au mpaka ifike zamu yangu.
Aya basi niambie chapuchapu na kusikiliza.
Yaani mimi naumwa. Tumbo linaniuma na kichwa kinaniuma sana yani. Naogopa kabisa kulala peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia twende tu tukalale wote.
Haiwezekani lakini si unajua kabisa hiyo sio zamu yako.
Kuna dharura lakini kama je mimi naumwa. We twende tu. Mimi naumwa sana. Yaani unashindwa kunijali hata na hilo.
Mke wangu, unafanya nini huko? Njoo kwanza univue viatu.
Subiri kwanza nifunge dirisha. Nakuja sasa hivi mume wangu. Ehe, wewe ndio umeniaga unaenda kuongea na huyo mke wako. Ushafika hadi chumbani tena. Mimi nakusubiria ufiki. Kimekuleta nini huko? Leo si zamu yangu au?
Mke wangu, unajua huyu bibi mdogo aliniambia kichwa kinamuuma nije nimwangalie kidogo.
Ehe, na wewe bibie. Unajua kabisa leo sio zamu yako. Kitu gani? Kumuingiza bwana chumbani kwako. He? Mtu asije kwa mkewe. Kanifata mwenyewe ningemfukuza. We vipi? Kanifata mwenyewe. Hivyo unafikiri mimi ni mtoto mdogo eh? Njama zako shazijua.
Uniwezi, mimi ndo Mwajuma sasa kwa taarifa yako. Haya, na wewe nyanyuka hapo tuna tukalale upesi.